Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waman kana faqiran, na yule ambaye atakuwa ni fukara, yule ambaye atakuwa ni masikini, la yajidu ma yakfihi, hapati kile cha kuweza kumtosheleza ndani ya nyumba. Yeye ni fukara, akipata asubuhi maskini hajui mchana atakula nini, akipata mchana hajui usiku atakula nini, akipata usiku hajui asubuhi atakula nini. Fukara, yule ambaye maisha yake yako shaghala baghala, hayaeleweki, ni fukara. Faliyatadhakkar habibahu sallallahu alayhi wasallam, na amkumbuke kipenzi chake ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kana yarbitu lhajara ala batnihi min algharafi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga jiwe katika tumbo lake kwa sababu ya njaa. Mimi na wewe tushawahi kufika kiwango hicho? Njaa imetubana, ukaona ili kuweza kuizuia njaa ukachukua jiwe ukalifunga na kilemba chako ama nguo yako katika tumbo lako. Ishafika kiwango cha aina hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kufika kiwango cha aina hii. Sasa yule ambaye ni fukara, maskini, dhiki, tabu hazitoki ndani ya nyumba, kwanza amkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akifunga jiwe kwenye tumbo lake kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo. Walakad rahana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam dir'an lahu bilmadinati, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuweka rehani nguo yake ya kivita katika mji wa Madina, inda yahudiyin, kwa Myahudi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua nguo ya kivita ya kukinga mishale anaipeleka kwa Myahudi, anaiweka rehani? Hapa tunaona lengo ni hili. Wa akhadha minhu sha'iran li ahlihi, amechukua ngano kwa ajili ya familia yake. Shekhe hana pesa ya kununua chakula, akaona kile cha kunifaa na kunisaidia ni cha kwangu, akachukua vazi lake la kivita kenda kuliweka rehani kwa Myahudi. Lengo lake ni nini? Apewe chakula aende akaisaidie familia yake. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi, tuufia nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikufa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, wa dir'uhu, na nguo yake ya kivita, marhunatun inda yahudi, imewekwa rehani kwa Myahudi katika mji wa Madina, bi 30 sa'an min sha'ir, kwa kupitia pishi 30 za ngano. Lengo apewe pishi 30 za ngano, ende akapeleke kwenye familia yake ile chakula kile, anaweka rehani nguo yake ya thamani ambayo ni ya kivita. Mimi na wewe tumefikia hadi ya aina hiyo. Ikiwa hatujafikia kiwango cha aina hii, ukachukua kitanda chako ukakipeleka kwa mtu ukamwambie, nahitaji angalau bandali moja la unga wa ngano na la sima nikale na familia yangu, chukua kitanda, nikipata pesa nije nirudishe pesa, unipe kitanda changu. Kama haijafika kiwango cha aina hii, mshukuru Allah jalla fiula. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2916. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwai al-Ghalil katika kitabu nambari 5 ukurasa 231. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.